Napita mle mle kwa habari ya maombi. Nimetafuta somo wiki zima, natafuta somo. Mungu nitasema nina watu au nifundishe kile niliwahi kujifunza, nichukue tu masomo, si hapo mimi nichukue tu. Mbele ya kumsihi Mungu niseme na mimi na watu wake, maana jua ni watu wa Mungu na Mungu ndiye ana vitu vya kusema nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu kwamba kwa leo tuna ujumbe unaosema nataka kuishi sasa. Nataka kuishi sasa. Sijajua kama kuna mtu ambaye hayuko anataka kuishi. Japo ukiangalia ni kweli unaishi una uhai, lakini mchana wa leo tunataka tuangalie kwamba tunahitaji kuishi sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha nimshukuru Mungu aliye hai, Yehova Mfalme, Mungu ketie mahali pa juu, mahali palipoinuka juu sana. Wewe ni Yehova, tena ni Mfalme, ni Mungu wa neema, ni Mungu wa pekee. Hayuko Mungu mwingine kama wewe. Unatawala, unatawala, na umekuwa ukitawala, na milele utazidi kutawala. Na e Bwana, tu kazi ya mikono yako. E Mungu, niko mahali hapa, ninashuka kwako e Bwana. E Mungu uliye hai, Mungu unayejua mioyo ya watu, Mungu unayejua mapito ya watu, Mungu unayejua maisha ya watu. E Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, hapo e Bwana, nikawe kama chombo cha kutumiwa, nikawe kama chombo cha kutumika mahali hapa kwa jina la Yesu. Lile ambalo litakuzungumzwa wakati kama huu, e Bwana, likafae kila iliyoko mahali hapa. Asipitwe kila mmoja, asipitwe hata mmoja, asipitwe hata mimi e Bwana, nikaone nikiishi tena katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru na kutukuza, heshima na utukufu ni vya kwako katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Amen.
Amina yako iongeze. Amen.
Amen.
Hadi mbingu zinakubali kwamba hiyo amen ya watu walio hai. Haleluya. Basi tutaongozwa na kitabu cha Ezekieli mlango wa 37 hadi mstari, kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 14. Enyi watu wangu, nanyi ni watu wangu, nami nitatia roho sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika siku ya leo tutakuwa na maeneo mengi zaidi, tutatembea katika hii mitaa. Huu mtaa ndio ambao katika siku ya leo tutauzungumzia. Habari hizi ni za wana wa Israeli. Kwa wale wasomaji wa Biblia watakubaliana na mimi kwamba nyakati hizi ni watu ambao walikuwa wako utumwani, walikuwa wamechukuliwa mateka, ni watumwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa wakati huu walichukuliwa wote. Ezekieli anazungumza na yeye akiwa ni mtumwa. Kwa anaposema wako katika nchi ya utumwa, kama ilivyokuwa kwa kina Daniel kipindi kile. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu hawa Biblia inazungumzia kwa habari ya mtu mmoja ambaye anaitwa Ezekiel, ambaye alikuwa ni nabii. Kitabu kimeeleza kama nabii, na kwa wale ambao wamesoma theolojia ni kati ya manabii wakuu. Ukiwatafuta manabii wakuu, ni miongoni mwa manabii wakuu ni Ezekiel. Kwa Mungu akamchukua wakati wa amelala, yuko kwenye usingizi, akamchukua katika maono. Alipomchukua, Biblia inasema kwamba akampeleka mahala ambapo kuna bonde. Biblia zingine inasema uwandani, lakini ni eneo fulani la bondeni, akampeleka eneo lile. Alipomfikisha pale, akatazama hivi, kila pande pamejaa mifupa, ni mifupa kabisa.
Sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia maana yake zile nyama zilishapukutika, hakuna nyama, ni mikavu, imekuwa mikavu kweli kweli. Alipoona Mungu akamuuliza Ezekieli, mwanadamu, mifupa hii inaweza kuwa hai, inaweza ikaishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ezekieli nabii katika maono, kwenye maono akasema, Bwana wewe wajua. Anaposema wewe wajua, manake hajui, anajua ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mimi sijui, lakini wewe Mungu unajua kwamba hii mifupa inaweza ikaishi au la. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipojibu kwamba hajui, Mungu akampa cha kufanya, akasema wewe itabirie kwamba isemeshe hii mifupa inatakiwa ishi, kwamba iambie Bwana majeshi anasema kwamba mifupa hii lazima ishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapoendelea kusoma Biblia inaeleza kwamba Ezekieli akaanza kufanya kile ambacho Mungu amemwambia. Amemwambia kwamba tabiria mifupa, na akaanza kuitabiria ile mifupa, akaanza kuisemesha. Biblia inasema kwamba alipokuwa akisema kukatokea kishindo, kile kishindo na tetemeko kilichounganishwa na tetemeko, kasema kwamba kaona kwamba ile mifupa inaanza kusogelea. Biblia inaonyesha kwamba mifupa ilianza kusogelea. Ilivyoendelea kusogeleana, Biblia inatuweka wazi kwamba nyama zikaanza kuota. Alianza kuona mishipa, mishipa naanza kuiona kwenye ile mifupa ambayo ilikuwa ni mikavu. Akaanza kuona zile nyama zikiota, zile nyama zinaota, zinaota. Akaona ile nyama zilipoota tayari na ngozi kajifunika, akawa ni mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila shaka Ezekieli alikuwa anashangaa. Hata mimi ningalikuwa mimi ningeshangaa sana kwamba hiki kitu inakuwaje, mbona sielewi? Kwa akili ya kibinadamu, kwa akili ya kawaida ningeshangaa, hata kama ni kweli ilikuwa ni maono, lakini bila shaka ningeshangaa kwamba hiki kitu inakuwaje, kwamba ngoja niangalie wataamka au inakuwaje. Lakini Mungu anamwambia kwamba sasa tunaona amelala tu. Ni kweli ni watu wanaonekana, lakini wako kama maiti. Mwanzoni ilikuwa ni mifupa, lakini sasa hivi ni kama maiti, haina uhai ndani yake. Itabirie tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kuna mtu ananisikiliza vizuri eh? Anaambiwa kwamba itabirie tena. Anapoitabiria ile mifupa, anapokuwa anaitabiria, anaanza kuzungumzia tena, anaanza kuambiwa kwamba aite upepo. Akaita upepo pande zote. Alipoita ule upepo pande zote, ule upepo kaingia ndani yao, ukawa roho ya Mungu, ukawa uhai. Yaani unaishi hivi si kwa sababu tunaishi, unaishi hivi kwa sababu kuna pumzi ya uhai ndani yako.
Amen.
Na hiyo pumzi ndo kama ile ile aliyopuliziwa Adamu. Biblia inasema kwamba akawa nafsi hai.
Hai.
Mwanzoni maana yake kwenye eneo la mwili hakuwa nafsi hai. Ile uhai ulipate kuingia ndani yake, lazima kitu cha kiungu kiweko ndani yake, pumzi ya Mungu iweko ndani yake, ndiposa huyo mtu anaweza kawa hai, ndiposa huyo mtu anaweza akaishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilipokuwa ninasoma nikawa na tafakari sana, nikasema hawa watu walikuwa wanafanya kazi kwa sababu kwa mtumwa kuishi kizembe kizembe, chakula kidogo, kazi ngumu, si sawa?
Na anasema kwamba hata wao wenyewe walikuwa wanajiona ni mifupa, tena mifupa mikavu. Nini? Kazi nyingi. Yaani ukiwa mtumwa hawezi unafanya kazi, malipo chakula, na kile chakula chenyewe ni ili uendelee kufanya kazi, kwa sababu usipopewa chakula utakufa. Si sawa? Mtu akikuendesha bila, anakuendesha kazi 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 kazi, huku upati chakula, maana yake tunapoelekea yule mtu atakosa kile kitendea kazi. Ni kama gari ambayo haina mafuta. Gari haina mafuta, huwezi kuipeleka kokote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa chakula kwao ilikuwa ni ili waendelee kufanya kazi. Kwao ni kama vile wanalipia bili ya umeme, lakini hawa watu waendelee tu kufanya kazi. Lakini ukijiangalia unajiona kabisa sisi hali ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia katika ulimwengu wa roho, kabla tujaenda huko, katika ulimwengu wa mwili, wakijiangalia hivyo walikuwa wanajiona kama vile tunavyosema sisi tuko huru, lakini wanatenda kazi, wanaweza kaitana, wanaweza kafanya kazi zikaenda pale utumwani, vitu vinaenda, wanaona wanafanya tu vinaenda. Lakini katika sasa ulimwengu wa roho, wakiangaliwa wanaonekana kama mifupa mikavu, wanaonekana kama vile hawaishi.
Mm.
Natamani mpaka kunielewa mtu wa Mungu. Pale walikuwa kimwili, walikuwa wanaishi kimwili, walikuwa wana nguvu, na hakuna mtu ambaye kwa mfano, kwani hakuna mtu ambaye anaweza kuchukua kwa mfano kilema, mlemavu kabisa, yeye ambaye hawezi kufanya chochote, yani huyo ni wa kunyanyua na kuweka pale, ni wa kusaidia aweze kuwa mtu.
Mm.
Hakuna mtu wa hivyo, anachukua vitu vyenye nguvu, si sawa?
Mm. Sawa.
Kwa tutakubaliana kwamba hawa watu walikuwa na nguvu zao kama kawaida, walikuwa wanafanya ile kazi ya utumwa, na wanapoangaliana walikuwa wanaangaliana kama hivi tunavyoonana, lakini mbingu inapoangalia hawaishi, maisha yao hayahesabiki.
Mm.
Kuna kitu nilikisoma kwenye safari ya wana wa Israeli hadi nikashangaa, wakati ambao walikuwa wameanza safari ya kutoka Misri. Biblia inazungumza kwamba akawaambia kwamba miaka hii itakuwa mianzo ya miaka kwenu. Watu wameishi pale miaka 430, lakini wanaambia kwa itakuwa mianzo ya miaka kwenu, utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu. Unajua, niliposoma nikashangaa, nikasema sasa walipokuwa ni watumwa na wanalia, ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, je, walikuwa hawaishi? Ile miaka ilikuwa isabiki? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuna wakati mtu anaweza kawa anaishi ni maisha ya kawaida ya kupambana kama kawaida na kutafuta riziki za kila siku. Tuna nguvu, naweza kawa uko giant, lakini Mungu akikuangalia anaona skeleton fulani hivi, anaona yani huyu mtu haishi, hana uhai ndani yake. Yamkini unatafutia chakula watoto wanakula, yamkini huko ofisini kuna kazi unafanya, yamkini huko unafanya biashara, yamkini kuna mambo mazuri ambayo unafanya, yamkini hatuna gari, lakini Mungu akikuangalia hivi analiona skeleton fulani hivi, anaona mifupa fulani hivi ambao mtu hajaishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu yoyote ambaye anaishi nje ya ramani ya kiungu, huyo hajaishi bado, hajaishi bado. Na kuna maeneo mengi ya kuishi. Kuna mtu mwingine hajaishi kwenye eneo la biashara, hajaishi, yaani si eneo ambalo Mungu amerithibitisha kwamba hapa natembea na huyu mtu. Watu wanatembea wao wenyewe kama wao. Watu hawaishi yale ambayo Mungu anataka wayaishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kibaya zaidi, watu hawafahamu wala hawajui kwamba bado hawajaishi. Unaishi nje ya mfumo ule uliowekwa na Mungu kwa ajili ya wewe, maana yake hujaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mbingu ni kweli unaishi, lakini Mungu anapokuangalia na kuona kama vile bado haujakaa Kwenye position yako, bado hujakaa kwenye ile nafasi unayostahili kukaa, bado hujaishi vile ambavyo Mungu anataka uishi. Kuna namna ambavyo Mungu anataka ukae na kuna mahali ambapo anataka ukae, na hapo kuingia ni kwa utaratibu maalum na kwa utii maalum na kwa nidhamu maalum.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wengine ni eneo la ndoa, wengine wameomba ndio, lakini bado uhai haujaingia. Mifupa ile ni kweli imevaa mwili, ni kweli inaonekana, lakini hakuna kitu ambacho kinatokea. Ile matokeo ambayo tungetegemea kwenye ile eneo yanaonekana ambayo ni hasi, yanaonekana yale ambayo si yale unayoyapenda, si yale ya kupendeza, si yale ambayo unataka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijajua, lakini mchungaji yeye ana sijajua Mungu ali. Yaani kuna vitu ambavyo naona anasema sasa kama vile tunagongana eneo. Kati ya vitu ambavyo leo tutavifanya, yaani umeme wake nguvu ya Mungu iko. Na mzigo mmoja mbaya sana sitaki kurudi nao.
Amen.
Ni mbaya kwa shetani lakini mzuri kwa Mungu. Natamani leo kitu kimoja kifanyike kikubwa kwa mtu.
Amen.
Natamani mbingu zifunguke.
Amen.
Tumeimba hapa Mungu ni yule yule. Mungu yule yule ambaye hana matokeo. Tunataka kuona hapa neema ya Mungu ikitembea.
Mm.
Na kama kuna eneo ambalo mtu hajaishi, natamani kuona naishi. Ukiona huna uwezo wa kuomba, huna uwezo wa kusema natafuta Mungu, na kweli wingu naona linashuka, bado hujaishi. Bado hujaishi. Ukiona kuna mahala bado umekwama, bado hujaishi. Kuna watu ambao wanapambana. Yaani ukipambana kwa akili zako. Mimi tu nikueleze. Mimi nikueleze. Mimi nikueleze. Hata kama una uzoefu kiasi gani, una ujuzi kiasi gani, kama mbingu haijaenda na wewe, otherwise kuna njia nyingine unatumia ambayo baadaye mshahara wake ni mauti. Lakini kama ni ya Mungu, kama ni ya Mungu, lazima utake sana nguvu za Mungu. Lazima utake sana neema ya Mungu, kwa sababu huwezi kutoka mahali ulipo bila msaada huu wa kiungu. Unaweza mtu akawa anapambana, anapambana, sema hiki ni bahati mbaya kimetokea, nimepambana, hiki kimekataa, ni bahati mbaya. Anaomba, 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 anashangaa mambo hayaendi vile ambavyo anataka yawe. Anajua ni hali ya kawaida, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho huyu mtu hana uhai. Katika maombi yake anayofanya ule, yani ukikosa, kuna nyakati zinafika watu wanakosa yale mahusiano kabisa, yani ile connection ya mbingu kukuangalia kwamba uwe mboni ya jicho, huyu mboni ya jicho la Mungu. Maana Biblia inasema kwamba sisi ni mboni ya jicho la Mungu.
Mm.
Lakini nataka nikwambie ukweli, si wote ambao ni mboni ya jicho la Mungu kwa sababu wamekimbia mbali na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukikimbia mbali na Mungu huwezi kuwa jicho wala huwezi kuwa mboni, huwezi kuwa mboni ya jicho la Mungu. Lakini nataka leo tuishi.
Amen.
Narudia tena, nataka leo uishi.
Amen.
Sijajua ni eneo gani ambalo unaona ni kweli ni kama utumwa. Yaani kuna maisha fulani ambayo mtu anaweza kaishi kama utumwa kabisa. Kuna maeneo fulani inaweza ikawa ni kwenye eneo la magonjwa, inaweza ikawa kwenye eneo la ndoa, inaweza ikawa kwenye eneo la watoto, inaweza maeneo tofauti tofauti. Lakini kuna uhai na utamani. Leo iwe mwanzo wa miaka kwetu, iwe mwanzo wa siku kwetu, iwe mwanzo wa kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa ni kweli walikuwa wanaishi, wako mahala wanaishi, lakini katika kuishi kwao mbingu zinawaangalia, zinawaona ni mifupa mikavu. Na kwenye Ufunuo Biblia inasema kwamba unajiona una nguvu, lakini wewe ni dhaifu. Wanajiona matajiri, lakini wao ni maskini wa kuwatosha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sijajua, lakini kile ambacho nakiona natamani kitimirike. Na kibaya zaidi kwenye mambo ya kiroho, yani yana mambo ya ajabu sana. Watu wasipopokea kila kitu narudi nacho. Kama ulikuwa umebeba kitu kwa ajili ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo kuna neema ambayo inatembea, ambayo inaachiliwa hapa, itatembea, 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 itatembea kwa mtu na kwako, mbingu zikawe wazi na zikawe wazi. Leo sikuwa na vitu vingi vya kuzungumza kwa sababu nilichokibeba ndani, naona kuna haja ya jambo kufanyika na Mungu ambalo amelikusudia, ndilo ambalo lishughulikiwe zaidi. Kuona watu wakitoka eneo kwenda eneo, kuona mambo yakibadilika kwa mtu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali unatakiwa uende. Unaweza ukaona uko sawa, unaweza ukajipima ukaona uko sawa, lakini nataka nikueleze bado hujakaa kwenye anga lenyewe. Mimi huwa na tabia ya kujipima. Huwa na tabia ya kujipima, hasa nikitoka nje ya huduma, mara nyingi najipima, naenda ugenini haunijui. Kwa hiyo mara nyingi najipima, naangalia hivi, Mungu nasogea, niko pale pale, nimeganda, kile nachokitumainia ndo naelekea au nimekwama mahala? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuna mambo ambayo lazima nako na apply, lazima nijiangalie, nijitathmini, nijiangalie, hivi niko naendelea au nimekwama? Kule ulikosema kwamba nitaenda, niko nakoenda au nimesimama hapo hapo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa lazima kujiangalia, lazima kujitathmini, lazima uiangalie maisha yako kwamba niko naenda au nimezita. Wengine kazi zimekuwa kama maiti, zimekuwa ni kama kaburi kwenye masuala ya kiroho. Si siku yenyewe, lakini siku nyingine tutashughulikia kitu kinachoitwa malango ya adui. Tutashughulikia siku moja, siku nyingine tutashughulikia, lakini leo tunataka kuishi kwanza. Tunataka kuishi leo, tunataka kuishi katika maeneo yale. Nataka nizungumzie kwamba adui anaweza akakufungulia mlango ukajua ni mlango wa Mungu, lakini kumbe ni mlango wa adui. Mfano mlango ambao Mungu adui ataufungua, ambao tunasema ameufungua na ukawa unaonekana kama unakusaidia, ni kweli unaonekana unasaidika, ni ule ambao unasababisha kukutenga na ibada. Jambo lolote hata kama ina faida kwa ambao unaona inakutenga na ibada, huyo ndio uhakika kwamba ni kweli unaweza kuwa na faida nalo, lakini ni mlango wa adui kukutenga na Mungu. Unapotengwa na Mungu ni ili kwamba usiweze kuishi, na usipoishi kuna vitu utapishana navyo.
Amen.
Kuna mahala yamkini pia yupo mtu anasema kuna ni kweli, lakini mimi naishi, kuna level fulani iliyo nayo, natamani toke hilo eneo uende pande zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Natamani toke eneo uende eneo. Yaani sikiliza, kama aliweza kutabiria mifupa, ilikuwa ni watu wengine kabisa. Yaani yeye anatabiri kama nabii, anatabiri tu, anaambiwa na Mungu, anatabiri, anatabiri, anatabiri. Sisi tunaweza kutabiria biashara zetu, tunaweza kutabiria ndoa zetu, tunaweza kutabiria watoto wetu, tunaweza kusemesha maono yetu, tunaweza kuyasemesha.
Amen.
Lazima mlango uwe mpana mahala ambapo sisi tunaenda.
Amen.
Katika ndoto yako kule unakoelekea, sijui labda kama una maono, lakini hapa Mwalimu James amefundisha kwa muda mrefu kabisa, amefundisha kwa habari ya maono. Maono amefundisha, mama amefundisha kwa habari ya kujitambua, amefundisha. Kwa na imani niko naongea na watu ambao wako wananielewa kabisa, kwa sababu mafundisho yaliyopita ni mafundisho ambayo yanafungua akili ya mtu. Kuna kitu kingine nakiona kwenye Biblia kinanishangaza kwamba akili za watu zimetiwa giza.
Amen.
Hey, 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 hey. Akili za watu zinatiwa giza kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili. Anazungumzia kwenye habari za akili kutiwa giza. Kwa wanapofundisha Inakuja kwenye maisha kama Zaburi inavyosema kwamba neno lake ndo taa ya miguu, neno la Bwana kwamba ni taa ya miguu yake. Lakini ukizungumzia habari ya Biblia, Yesu anakuja kama nuru kwenye maisha ya mtu. Anakuja kama nuru kwenye maisha ya mtu, ili mtu atoke eneo aende eneo. Yaani hatujaokoka tuwe vile vile, tumeokoka Mungu atubadilishe.
Amen.
Kuna ujumbe mwingine, mamlaka ya mwamini. Siku nyingine pia nitafundisha hiyo, nitatembea kama mwalimu. Mamlaka ya mwamini. Tumewekwa kama mawakala wa kimbingu. Sisi ni mabalozi wa kimbingu hapa duniani.
Amen.
Katika sisi inabidi Mungu aonekane. Katika sisi inabidi kama wachawi wanaweza kudhihirisha nguvu zao, na sisi tunadhihirisha nguvu za Mungu. Hatufanyi sisi, anafanya Bwana.
Amen.
Yaani watu hawanielewi. Tatizo watu wanapambana kwa sababu wanajua ni kwa nguvu zao. Kumbe wewe ni kuomba, tuna matokeo kutokea. Sije naongea na mtu au vyombo huwa vinakuboost.
Amen.
Yaani ukisema nabustiwa na vyombo nitakushangaa sana. Wakati watu unakuta wanaimba wanapiga makofi, nikienda sehemu hawana hata vyombo. Ya Roho Mtakatifu anamwagika pale anatembea. Vyombo visiwe sababu. Huo na utakuwa upungufu wa kuelewa vizuri habari za Mungu. Haziongezi na masauti ya nani. Neema ya Mungu kama ipo ipo tu. Na mamlaka ya Mungu kama ipo ipo tu. Haiji kwa ushauti sana. Kama ipo ipo tu. Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie. Yule trafiki hata kama ni mfupi kuliko mimi. Mimi mfupi, yani awepo zaidi ya mimi. Mfupi zaidi. Amevaa kofia lake. Amevaa zile saa. Liroli likatoka kule. Akishafanya tu hivi. Yaani hatumii mamlaka, hatumii kwa wewe dereva simamisha lori lako, simamisha. Yeye anafanya tu hivi. Anafanya tu hivi. Nini kinafanya?
Mamlaka.
Mamlaka aliyoivaa katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Nguvu aliyoivaa katika mamlaka ya serikali yake. Katika mamlaka ya serikali yake. Sasa sisi tuna mamlaka katika ulimwengu wa roho. Tunafanya mambo yawe mengi pale tunapoona tunafanya sisi. Yaani iwe ni kwa wagonjwa, yaani nikwambie Mama Bisi, unaweza ukamwombea mtu akapona kabisa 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 kabisa. Kwa sababu sio wewe unaifanya. Mungu ndiye anafanya. Na hafanyi kwa ajili ya wewe uonekane, anafanya kwa ajili ya jina lake. Kwa hata ukimwombea mtu, mara nyingi nimekuwa mvivu wa kushuhudia baadhi ya vitu ambavyo Mungu amekuwa akifanya. Anayefanya sio mimi. Anayefanya ni Mungu. Na hafanyi ili mimi nifurahi. Anafanya ili jina lake litukuzwe. Anafanya ili jina lake liinuliwe.
Yes.
Mambo ukitaka yawe mengi, jione wewe ndiye ambaye unafanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo kuna mara tutaenda.
Amina.
Sijajua kuna mtu ananielewa. Yaani mimi kitu nachokiona sitamani kwenda nacho, maana nikienda nacho nitatamani niende kukitua mahala. Nitatamani nitafute sehemu, yaani nifanye tu, nikafanye ili kitu ambacho nakisikia ndani kinitoke basi. Kuna mahala ambapo inabidi tu.
Amen.
Kuna maeneo ulikuwa bado hayako sawa. Leo tunaomba yaende sawa. Kuna mahala twende, kuna mara twende. Kuna mahala watu wamezuiliwa. Kuna mahala watu wanapambana. Kuna watu wengine unakuta hata kifanya kitu kikifika pale mwishoni ndo kina collapse kile. Kinapiga mweleka chini. Amepangiwa huyu mtu haishi, hatakiwa aishi, yani katika ile eneo hatakiwa stawi.
Unaweza jambo ukaliona kabisa kwenye maisha yako, ukaliona kabisa kwamba hili, yani tena ukalipangilia, ukaweka mambo yako, ukiangalia katika macho ya ndani. Uzuri kila mtu ana macho ya ndani, hakuna mtu ambaye asiyejua macho ya ndani. Na katika kuona unaona kupitia hata katika mawazo. Unaona, yani kuna plani ambazo unaweza ukazipanga, piga kona zako kama biashara ile ya mandazi nikifanya 1 2 3, nikiuza nitakuwa napata faida shilingi kadhaa. Kwa hiyo nikiwa nauza kwa siku, nikiuza kilo labda 3, nitakuwa nauza 1 2 3, kwamba kaela kangu ka faida nitakuwa nakaweka hadi mwaka nitakuwa na kitu fulani. Nenda sasa, anza sasa, naenda unaenda unaenda unaenda, kasipo kufa utakuwa unapiga matime pale pale. Endelea hivyo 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 hivyo. Baada ya miezi labda 6, mtu akikuuliza una shilingi ngapi? Ah, sina hata 100. Umefanyia nini? Umefanya nini sasa kilichofanyika? Hamna, iko vile vile. Lazima ushituke kwamba hapa kuna kalango kamauti kanatembea. Mauti ya kuua baadhi ya vitu kanatembea. Kuna kanakoishi hapa. Kuna nguvu ambayo sio ya kiungu, sio ya kawaida inaishi hapa. Kuna nguvu ambayo inanizuia mahala hapa.
Amen. Mm.
Kuna nguvu ambayo haitakiwi ishi mahala hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna vikazi, mtu anaweza kufanya kazi inamuuma. Yaani unaweza ukawa uko kazini unafanya kazi lakini inakuuma kwamba sikutakiwa kufanya hivi. Kuna vitu mwingine ni mtumishi wa Mungu kabisa, anaona kabisa nakosana na Mungu kabisa kwamba nakaa mbali na Mungu. Anaona kabisa na anashuhudiwa. Kila anapofanya nafanya na maumivu ndani. Yaani anafanya sababu Mungu tu nisaidie. Sasa nitafanyaje nikiangalia hata familia yangu na hiyo ni kaburi pia ambayo imeachiliwa na adui ili usiweze kutoka eneo kwenda eneo, ubaki pale. Utakimbia pale pale, yani ni mbio. Hapa niko napiga hatua, hapa niko hapa hapa. Unaona kama unapiga hatua lakini uko pale pale, mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka, hadi nafikia wakati wa uzee, na Mungu anasema kwamba mmewaita vijana kwa sababu wanazo nguvu ili wapate kumtumikia. Sasa unajikuta unatamani kufanya ile kazi ya Mungu, tayari ishakuwa jioni, utafanya vitu vichache ambavyo mbingu haikutazamia kufanya. Lakini nataka nikwambie, nataka mtu hapa aishi leo, sijajua, lakini kuna katika maeneo mengi yamkini nazungumza na mtu ambaye ana dua zake, haonekana akiomba, lakini ana dua zake katika moyo wake.
Amen.
Nazungumza katika siku ya leo kwamba kuna mahala tunaenda, kuna mahala tunatakiwa tuende, na kuna mahala tunatakiwa tufike, kuna mahala tunaenda.
Amen.
Sijui kama mnanielewa. Yani natamani kitu ambacho niko na kizungumzo nielewe zaidi ili upate kufanikiwa katika kile ambacho niko na kizungumza. Kuna mahala mtu ataenda leo. Leo kuna mahala mtu ataenda. Na leo kuna mahala mtu ataenda. Naona kabisa kuna mahala mtu ataenda. Kuna kuvuka tena, kuna kuvuka. Kuna kuvuka. Naona ndani kuna kuvuka. Kuna mtu atavuka. Nasema kuna mtu ambaye atavuka. Kuna eneo ataingia. Kuna mahala atavuka, ataingia. Kuna ng'ambo ya mtu niko naiona. Kuna mtu atavuka. Naomba vitu virudi nyuma.